Na Mwasioke. Spika wa Bunge Job Ndugai amewatahadharisha wakuu wa idara na madiwani wa halmashauri na Spika wa Bunge Job Ndugai amewatahadharisha wakuu wa idara na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa huko mkoani Dodoma kujiepusha na wizi pamoja na matumizi mabaya ya fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndugai amesema serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kwa umakini na atakayejaribu kuiba ama kujinufaisha na fedha za wananchi atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mwandishi wetu Shabani Kwaka kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma anaripoti zaidi.
Kwa hiyo tujitahidi kutumia kile kidogo tunachokipata vizuri sana.
Spika wa Bunge Job Ndugai ametoa tahadhari hiyo wakati akizungumza na madiwani katika kikao cha baraza la halmashauri ya wilaya ya Kongwa kilichofanyika wilayani humo. Bila kuficha wala kupepesa macho, Job Ndugai akaanza na wakuu wa idara na wataalamu wa halmashauri.
Niwaombe sana wataalamu, nyakati zimebadilika sana. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaona kile kidogo kinachokuja kwa ajili ya maendeleo kitumike kwa ajili ya maendeleo. Usilale unaota kwamba utachakachua, utaiba sehemu fulani ya hiyo hela. Acha kabisa kuota habari ya hela ya serikali kwamba eti unaweza ukaweka mfukoni na ukaishi eti utatumbuliwa tu. Ndio hali halisi, ndio ukweli wenyewe.
Madiwani nao wakavutwa sikio.
Diwani ni hivyo hivyo. Anzisha miradi yako, simamia mambo yako. Usitegemee kwa sababu wewe ni diwani ikaletwa hela kujenga darasa, sijui zahanati, ukategemea utaweka mrija wako pale ili kuishi. Hizo enzi zimeshapita. Enzi zile za kujineemesha wewe mwenyewe binafsi kwa ujanja ujanja, enzi zile zimepita. Naomba tulikubali hili jambo.
Spika Ndugai akawakumbusha kidogo pilikapilika za uchaguzi na ahadi ya mabadiliko.
Uchaguzi uliopita tulipiga kura kwa ajenda hii moja. Wapinzani waliahidi kwamba mkituchagua tutaleta mabadiliko. Uongo kweli? CCM akasema mkituchagua tutaleta mabadiliko. Uongo kweli? Kwa hiyo Watanzania tulichagua nini? Mabadiliko. Mabadiliko ndo haya yanayoyasema. Sasa mabadiliko yakija, kwa kawaida nenda na mabadiliko. Mabadiliko ni kama kimbunga. Mti unaokwenda na kile kimbunga kinapoenda unaishi. Mti ambao kimbunga kinakuja wenyewe umekaa umekauka namna hii unaanguka.
Na baadhi ya madiwani wakaonyesha jinsi walivyoguswa na ujumbe wa spika.
Alivyoingia kwenye nafasi yake akaanza kusimamia mambo ya msingi katika kuhakikisha uadilifu unarudi mahala pake, lakini pia kauli mbiu hiyo sasa ni ya Watanzania wote.
Ndio maana miradi mingi haitekelezeki kwa sababu fedha inayotolewa haifikishwi kwa wananchi kama ilivyopangwa.
Kuhusu matumizi mabaya ya fedha za miradi, namuunga mkono, yuko sahihi.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC,